Madawati katika shule za mikoa 18 hapa nchini. Taarifa kutoka mkoani Kilimanjaro inasoma kwako na Godfrey Kusolwa.
Kampuni ya simu za mkononi ya Tigo imetoa msaada wa madawati 135 yenye thamani ya shilingi milioni 22 katika shule ya msingi Pasua iliyoko Moshi mkoani Kilimanjaro. Mkurugenzi wa Tigo kanda ya Kaskazini, George Lugata, amesema msaada huo wa madawati ni mwendelezo tu wa kampeni za kusaidia shule mbalimbali nchini kuondokana na changamoto zinazozikabili.
Katika Tanzania nzima tunaenda kutoa madawati ya jumla ya madawati 5745, ambayo yana gharama ya karibu shilingi bilioni 1 na yanatolewa katika mikoa 18 katika Tanzania bara.
Akipokea msaada huo, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, Saidi Meki Sadiki, ameishukuru Tigo na kuiomba iendelee kusaidiana na serikali ili kuboresha huduma za kijamii.
Mwenyezi Mungu awajalie tena zaidi ili tuweze kufikia malengo ambayo tumedhamiria. Nakushukuru sana.
Na baadaye walimu wa shule ambazo zimenufaika na msaada huo wakatoa mitazamo yao.
Wamekuwa ni wadau wakubwa wa maendeleo katika sekta ya elimu. Sasa wanafunzi, tatizo la madawati kwa mfano kwa shule yangu halipo tena, isipokuwa sasa tuko tunaendelea na changamoto ya ujenzi wa vyumba vya madarasa.
Sidhani kama kuna kampuni ambayo inaweza kaifikia Tigo kwa kiwango alichotupa madawati leo. Kwa kweli wako juu. Tigo ni kampuni nzuri, na mimi kwa toka nianze kuingia kwenye mitandao ya simu Tigo sijawasahau.